Tukio la nguvu za umeme kupotea mara tatu katika kipindi cha miezi 5 sasa limezua maswali mengi kuhusu mipango ya serikali ya usambazaji umeme nchini, huku Waziri wa Kawi Davis Chirchir akilazimika kujitokeza kufafanulia kilichochangia umeme kupotea hiyo jana. Kulingana na Waziri Chirchir, hali hiyo haingeepukika kutokana na kile alieleza kama upakiaji wa nguvu za umeme kupita kiasi katika kituo cha umeme cha Kisumu Muhoroni.
Yesterday was caused by an overload between Kisumu, Muhoroni, when there was sudden demand, and the line that between Kisumu and Muhoroni is dimensioned to carry 80 megawatts.
Waziri huyo aidha amesisitiza kuwa huenda hali hiyo itajirudia tena iwapo serikali haitawekeza ipasavyo katika miundombinu ya usambazaji umeme nchini.
We know the problem. The problem is lack of investment in the transmission network. The fact that we've continued to connect customers on the last mile, we've continued to build industry, and we've not built the network in the last 5, 6, 7 years.
Lakini licha ya hayo, waziri huyo ameeleza mipango ya serikali kuhusu kuimarisha usambazaji wa umeme nchini ili kuepuka changamoto za umeme kupotea mara kwa mara. Na kuhusu wale wanaopokea umeme kupitia laini ya Chemosit Muhoroni,
The load shedding impacts very heavily on that line of Chemosit, Muhoroni. Could then do a cyclic system where if we load shed today in Sotik, we load shed tomorrow in Bomet, we load shed the following day in Kiganjo.
serikali inapanga kuboresha laini ya umeme kutoka Olkaria, Narok, Bomet hadi Awendo ili kupunguza hitilafu za usambazaji umeme nchini.
Are building a line, an alternative line to support west of Kenya through from Olkaria through Bomet, through Narok, sorry, Narok, Bomet, Bomet, all the way to Awendo.
Bentura Kwamboka, K24, saa 1.